Hii ndio hali iko katika kituo kimoja cha upigaji kura katika eneo hili la Juja, na idadi ya watu ambao wamejitokeza kuweza kupiga kura si kubwa sana. Kama unavyoona idadi ni ndogo, na katika hali upigaji kura unaendelea kwa njia iliyo nzuri sana. Wanaendelea wakipiga kura katika eneo hili la Juja ambapo ni moja ya vituo vya wapigaji kura katika eneo hili la Juja. Ukiwa unajua kwamba Juja iko katika kaunti ya Kiambu na ni moja ya kaunti ambazo ziko na idadi kubwa sana ya watu ambao wamejisajili kama wapiga kura. Ikiwa ukiangalia sajili za IEBC utapata kwamba kuna zaidi ya watu milioni 1 ambao wamejisajili katika kaunti hii ya Juja, ya Kiambu, kunradhi, kaunti hii ya Kiambu. Na Juja ni mojawapo ya eneo bunge la kaunti hii ya Kiambu, na hii ni moja tu ya kituo ambacho kiko katikati mwa mji wa Juja, na idadi ya watu ambao wamepiga kura katika eneo hili si kubwa ya watu ambao wamejitokeza. Ukiangalia kwamba laini si ndefu, watu wamejitokeza kuanzia mwendo wa saa 12 na idadi si kubwa hivyo sana. Tutakuwa tunakufahamisha mengi kutoka hapa kaunti ya Kiambu. Shukran. Ujambo na karibu, na kama unavyoona katika maeneo haya ya Juja ni kwamba hapa mara nyingi utapata wana bodaboda, na kwa hivi leo hawako, yani stage iko tupu kabisa. Ukiangalia kwamba stage ni mtu mmoja mmoja tu anaweza kupita, na pia tumeweza kutembea katika maduka kadhaa, na ukiangalia kama unavyoona katika picha hii, maduka mengi yameweza kufungwa, biashara nyingi zimeweza kufungwa, hakuna mtu ameweza kufungua biashara yake. Wengine tumeongea nao wakasema kwamba huenda wakafungua masaa ya baadaye, lakini wengine wanasema kwamba wanahofia biashara zao ziweze kuharibika, kwani hawajui kama usalama utakuwa vipi. Nimeweza kuongea na baadhi ya wanabiashara kadhaa katika eneo hili la Juja, na wananiambia kwamba leo wanakadiria hasara kubwa kutokana na ukosefu wa kutofungua maduka, lakini wengine wamehakikisha kwamba huenda wakafungua biashara zao hapo muda wa baadaye na kuweza kuwauzia watu bidhaa wanazotaka. Nitakuwa nakufahamisha mengi kutoka maeneo haya ya Juja. Kumbuka unaweza subscribe Xstine Nafula ndio YouTube channel yangu, na uweze kulike video yangu, share pamoja na kila kitu.